Guys, how have you been? I hope you've been well. Mimi I'm very very fine na nawakaribisha katika kipindi kingine cha Atieno Yo. Leo tena tuko jikoni na leo ninawaandalia recipes tatu kwa ajili ya mtoto wako kati ya umri wa miezi 8 hadi mwaka mmoja na kuendelea kulingana na matumizi ya namna utakavyotumia vyakula hivi. Leo nakutengenezea rojo za aina tatu ambazo zote zitatengenezwa na samaki, lakini tuna butternut au tumezoea kuliita bogalishe au squash, yote ni majina sahihi. Tuna ndizi Bukoba kama tulivyozoea kuziita. Tuna viazi Ulaya au viazi mbatata au potatoes au Irish potatoes, yote ni majina sahihi. Tutatumia hivi vitu vitatu kutengeneza rojo kwa ajili ya lishe ya mtoto, na zote hizi zitatengenezwa pamoja na samaki na mboga mboga za aina mbalimbali. Kwa nini nimeamua kutengeneza rojo tatu kwa kutumia samaki? Ni kwa sababu nataka kurahisishia mapishi au maandalizi ya chakula kwa mtoto. Kama ambavyo tunafahamu, samaki ni moja ya vitoweo very common katika familia za Kitanzania. Kwa hiyo ninachojaribu kukuambia ni kwamba kutengeneza lishe ya mtoto sio lazima iwe expensive sana na wala sio lazima iwe very modern au ni vitu ambavyo havipatikaniki. Kwa hiyo nataka kuonyesha kwamba ukiwa na samaki unaweza ukatengeneza recipes tatu tofauti kwa ajili ya mtoto wako. Kwenye ingredients tulizo nazo tuna viungo. Hii ni rosemary, inaitwa rosemary, inatumika kama kiungo kwenye nyama, lakini pia tumeitumia kuchemshia samaki. Tuna kitunguu saumu, tumetumia pia kitunguu saumu kuchemshia samaki yetu, kwa sababu hiki chakula kinaweza kuliwa na mtoto aliye chini ya mwaka mmoja, na kama ambavyo tumekuwa tukisema kila wakati, mtoto aliye chini ya mwaka mmoja hatumpatii chumvi. Kwa hiyo tunatengeneza chakula kwa kutumia viungo asilia. Tuna carrot. Carrot inapatikana karibia kila mahali Tanzania nzima, ulimwengu mzima. Carrot ni mboga au sisi tumezoea kuita kiungo ambacho kiko very rich na vitamin A. Siku zote unapoona chakula chenye rangi ya njano au rangi ya orange, kumbuka kwamba hicho chakula kiko very rich in vitamin A. Squash kadhalika, ndio maana tunaliita bogalishe, ni kati ya vyakula ambavyo viko very rich in vitamin A. Tunazo pilipili hoho, tuna pilipili hoho ya kawaida ambayo tumezoea kuitumia ya kijani, tuna pilipili hoho ya njano na tuna pilipili hoho nyekundu. Kwa nini pilipili hoho? Kwa sababu pilipili hoho ni moja wapo ya vyakula ambavyo vina vitamin C kwa wingi sana. Pilipili hoho hasa hasa hizi za rangi nyekundu na ya njano ambazo tumezoea kuziita sweet peppers. Popote unapoziona kumbuka kwamba zina vitamin C ambazo ni muhimu sana kwa afya yako na afya ya mtoto wako. Tuna limao halikadhalika. Limao limepata umaarufu sana katika kipindi hichi cha ugonjwa wa corona kwa sababu lina wingi wa vitamin C. Kwa hiyo unapoliona kila wakati kumbuka kwamba ni vitamin C, na vitamin C ni antioxidant na ni nzuri kwa afya ya mtoto wako. Kwa nini nazungumza sana vitamin C? Kwa sababu vitamin C na madini chuma ni mapacha, ni vitu vinavyotegemeana. Samaki ni moja ya vyakula ambavyo viko very rich kwenye madini chuma. Kama ambavyo tunafahamu, vyakula vyote vya jamii ya wanyama viko rich in madini chuma, na tunataka watoto wetu wapate madini chuma kwa wingi, wasije wakapata iron deficiency. Lakini ili madini chuma yaweze kunyonywa vizuri mwilini mwako, yanapaswa kuambatanishwa pamoja na chakula chenye vitamin C. Imethibitika kisayansi kwamba vitamin C huongeza unyonywaji wa madini chuma kwenye mwili wa mwanadamu kwa zaidi ya asilimia 75. Kwa hiyo kila wakati unapokula chakula chenye madini chuma, hakikisha chakula hicho kimepikwa pamoja na kitu chenye vitamin C, au mtoto wako mara baada ya kula hicho chakula amepata tunda lenye vitamin C. Hayo matunda ni kama machenza, machungwa, strawberries na zabibu. Kwa hiyo hiyo ni muhimu kusaidia kuhakikisha kwamba madini chuma yananyonywa kwa ufanisi kwenye mwili wako.
Zukini ukiangalia kwa mbali unaweza ukaifananisha na tango, lakini hili sio tango. Hii inaitwa zukini, ni kati ya mboga ambazo sio common sana kwenye jamii yetu. Ni tunaweza tukasema ni mboga za kigeni, lakini ni mboga ambayo ina madini muhimu sana kwenye mwili wa mtoto wako na ina virutubisho muhimu sana kwenye mwili wa mtoto wako. Kwa hiyo tutaitumia hii leo ili tupate mlo kamili. Tutazungumza kidogo baadaye juu ya makundi matatu muhimu unapotaka kutengeneza mlo kamili kwa familia yako. Kwa hiyo kila wakati unapoona zukini, kumbuka kwamba ni chakula ambacho chenye virutubisho vya kutosha na madini muhimu kwa afya ya mtoto. Hii ni rosemary, ni kiungo ambacho kinatumika kuongeza ladha, kinaenda vizuri sana na nyama na samaki. Hichi ni kitunguu saumu. Kitunguu saumu zoea wakati tunapika pilau, lakini hebu jizoeze kukitumia katika familia yako. So kwa pishi letu la kwanza nimeweka ndizi Bukoba, nimeweka carrot, nimeweka na mnofu wa samaki. Na kwenye kuweka mnofu wa samaki nimetumia kichwa. Kwa makusudi kabisa nimetumia kichwa kwa sababu kichwa cha samaki especially sato na sangara vina mafuta tunasema omega 3 na omega 6 kwa wingi sana, ambayo ni muhimu katika ukuaji wa ubongo wa mtoto wako. Kwa kila wakati unapopika samaki nyumbani na unataka kumtengea mtoto wako, kumbuka portion ambayo mtoto wako anapaswa kuwa nayo kupewa kwa ajili ya kula ni kichwa, kwa sababu kina omega 3 na omega 6 kwa wingi na ni muhimu kwa ubongo wa mtoto anayekua. Kwa hiyo tutaongeza maji, tutafunika na tutaweka jikoni. Kwa hiyo hii ni mchanganyiko wa chakula chetu. Kuna ndizi, kuna carrot, kuna samaki ambayo ilikuwa imeshaungwa, lakini tutaichemsha tena ili wakati inaiva ili ile flavor ya samaki iweze kuingia katika chakula chetu. Baada ya hapo tutasaga tayari kwa ajili ya matumizi ya mtoto. Tutafunika na tutaacha viive kwa angalau dakika 10 hadi 15 na kisha tutatoa. Sawa wapenzi watazamaji, kama mnavyoona chakula chetu sasa kimeshaiva. Ile mnofu wetu wa samaki umejiachia kabisa, mifupa yote iko pembeni. Na sasa tunapata rojo moja nzuri, na kumbuka hatujaweka chumvi. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona ndizi zimeiva, carrot hizo hapo na samaki imeshalainika kabisa. Kwa hiyo sasa tutazima, tutaiacha ipoe kidogo, kisha tutaisaga, tutairudisha kwenye moto kidogo, tayari kwa ajili ya mtoto kula. Na wakati tunasubiri ipoe, tunaweza tukaandaa pishi letu la pili. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, tunaendelea na pishi letu la pili, ambapo katika hili pishi letu la pili tutatumia viazi mbatata. Na kila wakati unapopika hakikisha unamwandalia mtoto wako mlo kamili. Utamwandaliaje mtoto wako mlo kamili? Hakikisha unazingatia makundi matatu makubwa ya chakula. Viazi mbatata ni wanga, na kama ambavyo tunajua wanga ni muhimu kwa ajili ya kuupa mwili nguvu. Alafu samaki ni protini yetu, au kwa lugha rahisi tunaweza tukasema ni chakula cha kujenga mwili. Kwa tutaweka mnofu wetu wa samaki. Kama unavyoona samaki akishaiva vizuri, mifupa inajitenga bila shida. Na hichi ni kichwa cha samaki, kwa sababu tumesema kichwa cha samaki kina wingi wa omega 3 na omega 6, ambayo ni mafuta muhimu sana kwa ukuaji wa ubongo wa mtoto na kukupa mtoto ambaye anafanya vizuri darasani, ana akili inayosikia vizuri, anafuata maelekezo na anaweza kujifunza bila shida. Kwa hiyo samaki ni badala ya protini. Na sasa tuna mboga mboga na matunda ambavyo hivi ndio vinatupatia virutubisho vidogo vidogo, yani vitamins na madini. Na hapa tuna pilipili hoho ya rangi nyekundu ambayo ni muhimu kwa sababu ina wingi wa vitamin C. Lakini pia tuna zukini ambayo inasimama badala ya mboga mboga. Kwa hicho unachokiona hapa ni mlo kamili kabisa kwa mtoto wako ambao una virutubisho vyote. Kwa hiyo chakula chetu kiko Jikoni na tumewasha jiko na tutafunika na tutakiacha kwa takriban dakika 10 hadi 15 ili kiweze kuiva. Sawa. Kwa hiyo sasa tunachofanya ni kuweka chakula chetu kwenye blender ili kutengeneza rojo. Unaweza ukakisaga kwa kutumia blender, au kama mtoto wako ni mkubwa ameshaweza kumeza au kutafuna, utaweza kumsagia kwa mkono, au unaweza ukakiacha kama kilivyo kulingana na umri wa mtoto wako. Lakini kwa sisi mtoto wetu ambaye ana takriban miezi 7 hadi 8, tutakiweka kwenye blender. Sawa. Mpendwa mtazamaji, hivi ndivyo chakula chetu kinavyoonekana baada ya kusaga, lakini tumeongeza maji kidogo ili kupunguza uzito wa rojo. Kwa hiyo tutarudisha tena jikoni ili kiweze kutokota kabla ya kukiruhusu kiwe tayari. Tumerudisha rojo letu la ndizi, samaki na mboga mboga jikoni, na tutaliacha litokote kwa muda kwa sababu tuliongeza maji wakati tunasaga ili maji na yenyewe yaweze kuchemka, na kisha baada ya hapo litakuwa salama na tayari kwa ajili ya chakula kwa mtoto. Kwa tutaliacha kwa dakika 5 hadi 7 na baada ya hapo tutatoa. Sasa hili ni rojo letu tuliloandaa kwa ndizi na samaki na mboga mboga. Na baada ya kulisaga, unakumbuka tulirudisha tena jikoni, na sasa limeshatokota na rojo letu liko tayari kabisa kwa ajili ya kupakuliwa. Kwa hiyo tutazima jiko na tutamimina. Unaweza ukaona chakula kinavyoonekana vizuri, na mpaka hapo tutakuwa tumeshapata mlo kamili, na bila shaka ni mtamu, mtoto wako ataufurahia. Na kumbuka hatujaweka chumvi hata kidogo. Kwa hiyo huu mlo ni rojo la samaki, ndizi Bukoba na mboga mboga, na linaweza kuliwa na mtoto yoyote kuanzia umri wa miezi 8 na kuendelea. Na hata mtu mzima unaweza kutumia kama kifungua kinywa au chakula katikati ya mlo. Huu ni mchanganyiko wetu wa kiazi mbatata, samaki na pilipili hoho nyekundu, na umeshaiva, na sasa tunauweka kwenye blender. Na unaweza ukaona jinsi pilipili hoho nyekundu imeleta rangi. Chakula chetu kinataka kuwa kama cha pink hivi, hakina tena ile rangi nyeupe ya zukini na viazi mbatata. Na rangi ni kitu muhimu sana cha kuzingatia wakati unapotengeneza chakula cha mtoto, kwa sababu chakula cha mtoto sio tu kuhusu virutubisho, lakini lazima kivutie kwa muonekano na lazima kiwe na ladha inayovutia. Kwa hiyo hii ni rojo yetu na tutairudisha jikoni iweze kutokota kwa muda, na baada ya hapo itakuwa tayari. Mpendwa mtazamaji, hii ni rojo yetu ya viazi, samaki, mboga mboga na pilipili hoho nyekundu. Kama ambavyo unaona ina rangi nzuri ya kuvutia, na tunaiepua, tunazima jiko na kuepua, na chakula chetu kiko tayari kwa matumizi. Kama unavyoona ni rojo lenye rangi ya kuvutia kabisa, na huu ni mlo kamili kwa afya ya mtoto wako. Kwa hiyo hili ni pishi letu la pili liko tayari, ambapo tumetumia kiazi mbatata, rojo, supu ya samaki na mboga mboga ikiwemo pilipili hoho nyekundu. Mpendwa mtazamaji, tunaendelea na pishi letu la tatu. Kama ambavyo nilikwambia, leo nina mapishi matatu kwa ajili yako na kwa ajili ya mtoto wako kuanzia umri wa miezi 8 kuendelea.
Tumeshatumia viazi mbatata, tumetumia ndizi Bukoba na sasa tuna butternut ambayo ndio hii tumeweza kuita squash. Utaratibu wetu ni ule ule, hakikisha chakula chako kina makundi matatu makubwa ya chakula muhimu. Kundi la kwanza ni wanga, na kwa pishi letu hili wanga tunatumia butternut. Tutaweka kwenye sufuria. Butternut pia ina vitamin A kwa wingi. Angalia hii rangi ya njano au rangi ya orange ni kiashiria kwamba kuna vitamin A ya kutosha. Kundi letu kubwa la pili la chakula ni protein, na protein yetu in this recipe ni samaki. Tulisema tutatumia samaki, tutatumia kichwa cha samaki kwa sababu kina mafuta aina ya omega 3 na omega 6 kwa wingi ambayo mtoto wako anayahitaji katika ukuaji wake wa ubongo. Kwa hiyo kwa samaki ameiva vizuri, kadri unavyomweka mifupa itajitenga, utabaki na minofu. Kumbuka hatujaweka chumvi. Kuna supu kidogo as much as possible unavyoweza kuipata. Na kundi letu la mwisho ni micronutrients, vitamin na madini. Hakikisha mtoto wako anapata vitamin C ya kutosha. Na sisi vitamin C tunaipata kwenye pilipili hoho. Tunayo pilipili hoho ya kijani na pilipili hoho ya njano na tuna zucchini. Kwa hiyo hapa mchanganyiko wetu uko tayari, tutaweka tu maji kidogo na kisha tutaweka jikoni, na kama kawaida yetu tutasaga kupata rojo. Mpendwa mtazamaji, huu ni mchanganyiko wetu wa butternut, zucchini na pilipili hoho na samaki, na tumeshauandaa, tumeweka maji kidogo na tutaufunika na tutawasha jiko na tutasubiri kwa dakika 10 hadi 15 mpaka utakapokuwa tayari, na kisha tutausaga kutengeneza rojo. Na hili ni pishi letu la bogalishe, samaki na mboga mboga. Na sasa liko tayari, limeshaiva, tumeshaweka kwenye blender na sasa tunasaga. Tunasaga, tunasaga. Yetu iko tayari, tunaweza tukarudisha jikoni kwa dakika chache kwa ajili ya kutokota na chakula chetu kitakuwa tayari. Unaweza ukaona ambavyo imekuwa na rangi nzuri ya kuvutia inayotokana na njano ya bogalishe kuchanganyika na kijani ya pilipili hoho. Mpendwa mtazamaji, hili ni pishi letu la butternut, pilipili hoho ya kijani, pilipili hoho ya njano, zucchini na samaki. Na sasa tumeshalisaga, tumesharudisha jikoni, limeshatokota na chakula chetu kiko tayari. Lazima jiko na kisha tunakimimina namna hii. Huu ni mlo kamili kama ambavyo unaweza ukaona, laini na ni mlo kamili kabisa kwa ajili ya lishe ya mtoto wako na hata wewe mwenyewe. Na kinaweza kutumika kama mlo mdogo au mlo mkuu kulingana na umri wa mtoto. Haya ndio mapishi yetu matatu ya siku ya leo. Tukumbuka tulikuwa tunatengeneza chakula kwa ajili ya mtoto mwenye umri wa miezi 8 kuendelea. Na hapa hii ilikuwa ni rojo ya ndizi Bukoba pamoja na mboga mboga na supu ya samaki.
Hii ilikuwa ni rojo ya kiazi mbatata, mboga mboga, pilipili nyekundu na rojo na supu ya samaki. Hii ilikuwa ni rojo ya butternut, samaki, pilipili hoho ya njano, pilipili hoho ya kijani na zukini na mboga. Na vyakula hivi vyote tumepika bila kutumia chumvi, bila kutumia mafuta ya ziada, na ni vyakula ambavyo ni vitamu na hakika mtoto wako pale nyumbani anaweza akavifurahia. Mpaka kipindi kijacho, mimi ni mtangazaji wako, mimi ni mwenyeji wako Wina Chimba. Usisahau kulike video zetu, usisahau kusubscribe na kumwambia rafiki yako juu ya channel yetu pendwa ya Atieno Yo. Kwa heri.